Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Kubwa zaidi bado ni tukio la binti aliyebakwa na vijana watano waliotumwa na afande. Waziri Masauni afunguka mapya watuhumiwa waliotumwa na afande, wakati wadau wakizidi kupaza sauti ya kutaka hatua dhidi ya wanaodaiwa kumbaka na kumlawiti msichana anayedaiwa kuishi Yombo. Serikali imesema ipo katika mchakato wa kuwatia nguvuni watuhumiwa wote waliohusika na tukio hilo. Waziri wa mambo ya ndani nchini Tanzania Hamadi Masauni amesema mchakato wa kuwakamata watuhumiwa wanaodaiwa kumbaka na kumlawiti msichana anayedaiwa kuwa ni mkazi wa Yombo Dovya mkoa wa Dar es Salaam bado unaendelea. Kauli ya Masauni ni mwitikio wa tukio la video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha vijana watano wakidaiwa wakimbaka na kumwingilia kinyume na maumbile msichana huyo anayedaiwa kuishi Yombo. Hata hivyo, kilichoelezwa na waziri huyo kinajibu mijadala inayoendelea katika mitandao ya kijamii na hoja za wanaharakati wa haki za binadamu walioshinikiza serikali itoke hadharani kukemea na kuchukua hatua. Miongoni mwa wadau walioshinikiza hatua kwa serikali ni meya wa zamani wa Ubungo Dar es Salaam, ex-meya Boniface Jacob kupitia mtandao wake wa X zamani Twitter, aliyeelezea tukio hilo na kuwaomba viongozi mbalimbali akiwamo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Inspekta Jenerali wa polisi nchini IGP Wambura kuchukua hatua. Jioni ya Jumatatu Agosti 5 mwaka 2024, Waziri Masauni aliweza kuelezea na kuzungumza kile ambacho kinaendelea kuhusu watuhumiwa hao. Akasema vyombo vinavyohusika vinaendelea kulishughulikia swala hilo kwa mujibu wa sheria. Tupo tunalishughulikia, mchakato unaendelea wa kuwakamata na kuhakikisha tunawapeleka kwenye vyombo vya sheria, amesema Masauni. Agosti 4 mwaka 2024, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alitoa taarifa kwa umma kuzungumzia tukio hilo, akieleza wameanza kulifanyia kazi na kulaani kwa kuwa haikubaliki na ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Jeshi limetoa wito kwa wananchi wote waache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kwa kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu ni kitendo ambacho hakikubaliki, alisema Misime na kuongeza kuwa tunatoa wito kwa mwenye taarifa ya kuhakikisha mkono wa sheria unawafikia kwa haraka waliofanya ukatili huu, na asisitize kutusaidia kwa kutupa taarifa au kumpatia kiongozi yoyote yule wanayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo. Lakini hali jinsi ilivyo mitandaoni, mapema siku ya jana Jumatatu, kupitia mtandao huo huo watu mbalimbali walikuwa wameanza kuonyesha utambulisho wa vijana hao wakilitaka jeshi la polisi kuwafikia na kuwakamata ili sheria ifuate mkondo wake. Hilda Newton ni miongoni mwa wadau hao ambao yeye aliandika, nyie polisi kama mmeshindwa kuwapata hao wabakaji, njoeni hapa, kuna taarifa zao, na mkifanikiwa kuwakamata tunataka kuona sura zao, wafikishwe mbele ya sheria na wapewe hukumu sawa na kosa walilotenda, ili iwe fundisho kwa wote wenye tabia kama hizo. Lakini pia Sativa yeye ameandika, Chaula alipochoma picha ya rais haikupita hata saa 10 kabla hajakamatwa. Hebu tupaze sauti hawa wabakaji wapatikane bila kujali vyeo vyao na aliyewarekodi atiwe nguvuni. Katika mwendelezo huo wa kushinikiza sheria ichukue mkondo wake, wakili Peter Madeleka amesema atalazimika kuingilia kati swala hilo kama mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP hatachukua hatua ndani ya saa 24. Nataka nimwambie DPP ikiwa ndani ya saa 24 kuanzia sasa atashindwa kuwapeleka mahakamani hawa mashetani kwa kisingizio chochote, mimi Peter Madeleka nitafanya wajibu huo kwa fedha zangu. Hatuwezi kuwa na taifa la kulinda wahalifu. Nitakwenda mahakamani ili kuiomba mahakama iwalazimishe polisi na taasisi nyingine zitimize wajibu wao. Haki ya mwanamke aliyebakwa na kulawitiwa ipatikane haraka iwezekanavyo, aliandika Madeleka.
Video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha namna msichana huyo akifanyiwa ukatili huo pamoja na mambo mengine. Ilisikika sauti vijana hao wakidai wametumwa na afande kuweza kufanya jambo hilo kwa kile kinachodaiwa msichana huyo alitembea na mume wa mtu, lakini walichokisema LHRC pamoja na TLS mbali na watumiaji wa mitandao ya kijamii. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimelaani kitendo hicho cha kikatili na unyanyasaji wa kijinsia na kumwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka hadharani kuonyesha kuchukizwa na tukio hilo dhidi ya msichana huyo anayedaiwa kubakwa na kuingiliwa kinyume na maumbile. Mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Anna Henga amesema kituo hicho kama sehemu ya jamii kimehuzunishwa na ukatili huo na kutaka wahusika wote watano na aliyewatuma kulingana na maelezo wakamatwe na kufikishwa mbele ya mkono wa sheria. Henga amesema matukio kama hayo yakifumbiwa macho yatazidi kujitokeza zaidi katika jamii. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama viungane katika kuwatambua na kuwakamata wahusika na wachukuliwe hatua, amesema. Lakini pia ametoa wito kwa jamii kupaza sauti na kushirikiana na vyombo vya usalama kuhakikisha haki inapatikana na hatua kali zinachukuliwa dhidi ya wote ambao wamehusika katika ukatili huo. Amesema tukio hilo pia ni kosa la jinai la ubakaji wa kundi, gang rape, kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu kifungu cha 131 A, adhabu yake ni kifungo cha maisha. Mbali na ubakaji huo, pia kuna makosa mengine ya jinai kama kumwingilia mtu kinyume cha maumbile na kusambaza picha chafu mtandaoni ambalo ni kosa la kimtandao. Tukio hilo pia limemuibua rais mpya wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS Boniface Mwabukusi aliyelitaka jeshi la polisi lichukue hatua stahiki za kisheria, lakini pia kubwa kuhakikisha wahalifu wote waliotenda kitendo hicho na waliowezesha wakamatwe na kufikishwa mahakamani ili haki itendeke. Kupitia taarifa aliyoitoa kwa umma, Mwabukusi amesema tukio hilo sio tu kinyume na sheria za nchi, pia ni kinyume na maadili na utamaduni wa Watanzania. Aidha, amesema TLS inapinga vitendo vyote vya kikatili na udhalilishaji dhidi ya wanawake na iko tayari kushirikiana na vyombo vyote vya usalama na haki jinai katika kuhakikisha wahalifu hao wanafikishwa katika mamlaka sahihi na za haki ili kujibu mashtaka yao. TLS pia kupitia kifungu cha 4E cha sheria iliyounda TLS Tanganyika Law Society Act caption 307 R.E ya 2002 inaendelea kufuatilia mwenendo wa suala hili kwa ukaribu zaidi kwa kushirikiana na vyombo vya usalama na vinavyosimamia haki jinai ili kuhakikisha hatua stahiki kwa waliohusika zinachukuliwa kwa wakati na kwa mujibu wa sheria. Kila binadamu anastahili heshima, haki na usawa katika jamii yetu. TLS inatoa wito kwa jamii kusimama pamoja kupinga udhalilishaji, unyanyasaji na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote ile, ikiwemo kuacha mara moja kusambaza video zinazohusu tukio hili ili kulinda haki ya mhanga, amesema Boniface Mwabukusi. Mengi zaidi nitaendelea kuhabarisha hapa kwa kile ambacho kinaendelea, lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.